Mimi nataka kusema kwamba nimeona Rais Ruto na Wakenya wako na mshangao sana. Rais Ruto kila siku anapanda juu ya gari, anarusha matusi, maneno machafu machafu, anatusi watu. Rais anapanda juu ya gari anasema pumbavu, hamuna akili, nyinyi ni wajinga. Ni nini inakasirisha huyu rais mpaka amefika hiyo kiwango? Rais anatusitusi watu carelessly, recklessly. Our president has become a reckless president, insulting people, kutusitusi watu ambao hawajamtusi. Eh? Tumeona saa hizi akizunguka kule Kitui na Machakos na Makueni, ako na hasira. Rais ako na hasira ile mbaya sana, anapanda juu ya gari, anashika microphone, anasema wajinga, wapumbavu, hamuna akili. Mbona rais, ni nini inakasirisha rais? Eh? Yaani anakasirika kwa sababu Kalonzo alikataa kuungana na yeye. Anakasirika kwa sababu Kalonzo alimblock. Kwa sababu Kalonzo, mtu akikataa kuungana na wewe kisiasa, unakasirika, unaanza matusi. Unakasirika, unaanza matusi. Na tunaambiwa president is a symbol of national unity. Sasa huyu bado ni president wa symbol of national unity. Kama anatusitusi watu, anatusi watu, nyinyi wapumbavu, hamuna akili, nyinyi ni wajinga. Rais anatamka maneno kama hiyo, na mtu ambaye anajiita Mkristo, anajiita Mkristo, ameweka Ukristo kando. Wakristo huwa behave hivyo. Wakristo sio watu wa kutamka tamka matamshi kama hiyo, matusi mabaya mabaya. Mpaka hata ukiwa unaangalia televisheni, unaangalia news, watoto wanakuuliza, "Daddy, mbona huyu amekasirika hivi?" Mpaka unashindwa utajibu watoto nini. Rais amekuwa tu reckless, recklessly insulting people, watu ambao hawamtusi, watu ambao hawajamkosea, anawatusi, anatusi watu, na analenga zaidi zaidi United Opposition, na zaidi zaidi analenga Kalonzo, analenga Kalonzo. Raisi, for the last few days, Raisi, the president has been demonstrating a very strange behavior, a very, very strange behavior. Rais anaweza kuwa ako na depression ama ni stress ama nini, inafanya anatamka matamshi mabaya sana. Na mimi naomba kama First Lady Rachel Ruto anaweza kupiga magoti aombee rais wetu, kama mama wa taifa Rachel Ruto, Rachel Ruto kama mama wetu wa taifa apige magoti chini aombee rais wetu, ili rais awache kutamka matamshi mabaya, matusi matusi, kutusi watu, kutusi watu, akizunguka kila mahali, anapanda juu ya gari kutusi watu. Na nimesikia rais akisema ati Kalonzo Musyoka alikuwa kwa serikali miaka mingi na hakuna kitu alifanyia Wakamba, hakujenga barabara, hakufanya nini. Hata huyu Rais Ruto alikuwa kwa serikali miaka mingi na hakuna kitu alifanyia watu wa Uasin Gishu. Huyu rais aliingia kwa pesa, mabilioni ya pesa kwa YK92. YK92 mwaka wa 1992. YK92 ilikuwa grupu ambayo ilikuwa na unlimited access to billions to campaign for Moi, for Moi's re-election in 1992. They had unlimited, Moi gave them unlimited access to Kenya resources to campaign for his re-election. Na President Ruto alikuwa kwa YK92 kwa hizo mabilioni, kwa hizo mabilioni. President Ruto kutoka hapo akaja akawa MP Eldoret North 1997. Amekuwa MP Eldoret North for three terms. Kutoka hapo akaja akawa minister, a powerful minister in Moi's government, a very powerful minister in Moi's government. Moi had his ear and eyes. Eh? Alikuwa very close kwa Moi. Moi alikuwa anamsikiza Dr. William Samoei Ruto. Moi alikuwa anamsikiza. Kutoka hapo akaja akawa a powerful minister, a very powerful minister in Kibaki's government, in agriculture, and then later on higher education. Then later on akaja akawa very powerful deputy president, very powerful. Na saa hizi ni president. Katika hizo miaka zote ambazo yeye mwenyewe alikuwa kwa serikali, ni nini alifanyia watu wa Uasin Gishu? Alijengea watu wa Uasin Gishu barabara kilomita ngapi akiwa minister kwa serikali ya Moi?
Ni nini alifanyia watu ya Uasin Gishu? Ndio anauliza Kalonzo alifanyia nini watu wa Kitui? Ni nini Ruto alifanyia watu wa Uasin Gishu yeye mwenyewe akiwa powerful minister kwa serikali ya Moi, akiwa YK92 kwa mabilioni, alifanyia nini watu wa nini? Watu wa Sugoi alifanyia nini watu wa Uasin Gishu? Eh? Ndio ameanza matusi hapa. A president should give an example, should lead by an example. Tunataka campaign ya heshima. Tunataka campaign, a disciplined campaign, and the president should lead by an example and lead Kenyans in a very disciplined campaign of issues. Lakini kwa sababu anaona lazima ata lose, anaona lazima ata lose, amekasirika, anatusi watu, amekasirika, anatusi watu mpaka kule Kitui amefanya kutusi tu, matusi tu kila mahali, matusi, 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 kwa sababu anajua Wakamba hawatampatia kura. Anajua Wakamba hawatampatia kura, watajaza rali zake kwa sababu ya pesa, kwa sababu tunajua anatumia billions for mobilization, billions for mobilization. Hata mimi nikipewa hiyo pesa nitaenda kwa hiyo rali yake, but kura siwezi kumpa ng'o, kura siwezi kumpa. So rais anajua watu wa Kenya hawatampatia kura, ameanza kukasirika, ameanza kampeni ya matusi. Na mimi naomba Kalonzo Musyoka, tafadhali usijibu rais kwa matusi. Akitumia matusi Kalonzo, wewe ni Mkristo wa ukweli. Kalonzo, wewe ni senior counsel. Kalonzo, wewe ni a respected diplomat in this region. Kalonzo, you are very much respected. You are a true Christian. You are a diplomat. You are a senior counsel. You are a presidential material, Stephen Kalonzo Musyoka. Usijaribu kurudisha matusi kwa sababu watu watakosa kutofautisha. We shall not know who is who. Usipigane na nguruwe kwa matope, Stephen Kalonzo Musyoka. Wache yeye atumie hiyo matusi yake, arushe ile matusi anarusha, but Stephen Kalonzo Musyoka, do not retaliate with insults. Na mimi naomba United Opposition wote, United Opposition wote, nawaomba ile mambo ambayo rais anatumia matusi, United Opposition msitumie matusi kwake, msimrudishie matusi. Wacha nguruwe ijikaange na mafuta yake. United Opposition, do not respond to him with insults. Yes, just talk issues. Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, akina Natembeya na wale wengine, rais anawatusi, lakini nyinyi msimrudishie matusi. Msimrudishie matusi hata kidogo, msikae kama yeye, ili Wakenya waone tofauti. Because we want Kenyans to see a difference. We want Kenyans to choose. Tunataka Wakenya wapige msasa, waone ni nani kiongozi. Ninaomba tu opposition, tafadhali, sisi pande yetu ya opposition tusitoe matusi, tusitusi rais kwa sababu yeye anatumia matusi. Let us not insult him. Wache sisi to deal with the issues. Let us criticize his policies. Let us criticize his style of leadership, but let us not use insults against the president. Let us not play his game. Let us not stoop low. Let us not bend to his level. Wache yeye atumie matusi, wache ajikarange na mafuta yake. Na mimi naomba watu wa media, media people, the media fraternity in Kenya. Mimi naomba watu wa media, imefika mahali watu wa media, hizi news bulletins, especially news bulletins zenye mnajua Ruto ataficha hapo, mko na item kuhusu Ruto. Imefika mahali watu wa media muanze kurate news, muanze kurate news kuweka 18 plus, kusema kwamba hii iwezi onwa na watoto ambao wako chini ya miaka 18 kwa sababu ya yale matusi ambayo rais anatoa. We must not subject our children. Eh? We must not subject our children to vitriol, to oral verbatim. We must not subject our children to insults and abuses. Haifai turuhusu watoto wetu waone machafu machafu, maneno machafu machafu Ambayo na rais anarusharusha akiwa juu ya gari, haifai. So media people, please rate news vile huwa mna rate movies, vile huwa mna rate vipindi, mnawekanga 18 plus kuonyesha kwamba watu wenye wako chini ya miaka 18 hawezi ona hii news. Pia mwanze kufanya hivyo, mrate news mweke 18 plus, kwa sababu kama Ruto atakuwa kwa hiyo news akirusha matusi ili watoto wasione, mpaka watoto wanauliza, "Daddy, mbona huyu anagombana sana kila siku?" Mpaka unashindwa utajibu watoto nini. Watoto wangu wakiona Ruto juu ya gari anagombana, wanauliza, "Daddy, mbona huyu amekasirika? Mbona anagombana?" Mpaka mimi nashindwa nitajibu watoto nini. We have become very reckless. Na mimi naambia Rais Ruto, you are supposed to be a symbol of national unity. Stop matusi, wacha matusi, tumia lugha ambayo inafaa. You have a right to criticize the opposition, Mr. President. You have a right to criticize the opposition, but do it objective. Usitumia matusi, usitumia matusi tafadhali. Wacha kutumia matusi kwa Wakenya, wacha kutusi watu hawana akili, watu ni wapumbavu, watu ni wajinga. Wacha kutumia matusi kama hiyo, Mr. President. Tumia lugha safi. Wewe ni Mkristo, wewe unajiitanga wewe ni Mkristo, wacha mambo ya matusi. Asante na Mungu awabariki.